Changamoto kubwa mkuu tulionalo hapa ni uzembe wa mkandarasi. Hilo ni changamoto kubwa. Nikizungumzia uzembe wa mkandarasi namaanisha mobilization ya equipment, material pamoja na personnel. Kwa kweli limekuwa ni changamoto kubwa. Tumekuwa tukimwandikia barua mbalimbali, tumekuwa tukizungumza kwenye vikao mbalimbali vya kila mwezi kuendelea kumbana aweze kuleta vifaa, personnel na vifaa na equipment zote kwa pamoja, lakini.
Lakini bandari wenyewe wanasema hakuna shida ya malipo, fedha ipo na mkandarasi analipwa, yani hakuna anachoidai bandari kwa maana ya serikali, lakini uzembe ni wa mkandarasi. Sasa kama uzembe ni wa mkandarasi, lakini pia katika kukagua hapa tulipo tunaona kabisa kwamba hili gati kwa akili ya kawaida tu gati liko chini sana, ambalo tunaona maji kama mawimbi yakija ni rahisi tu maji yakaja, na ambayo yanaweza kaathiri bidhaa za wateja wetu, ambayo itakuwa ni hasara kwa bandari. Serikali haiwezi ikawa inatoa fedha nyingi halafu mkandarasi anazembea, halafu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwamba uzembe pia ni sehemu pia bandari pia amefanya uzembe, kwa sababu ni kama hawaji hapa. Kwa hiyo naagiza ndani ya wiki moja wafike bandari ya Kasanga, halafu watatue changamoto zilizopo. Lakini la kwanza waangalie hili gati, waone kama je lina meet standard, watanijulisha. Lakini iwe ni kumiti kwa maana ya kitaalamu, kwa sababu akili ya kawaida inasema maji yatajaa hapa mawimbi yakipiga.